Habari mwanangu za shule?
Shukuru Mungu. Sijui ya mama.
Salama. Habari za masomo?
Nzuri. Sijui za hapa.
Salama. Simu zetu ulikuwa uzipati?
Nilikuwa nazipata lakini chuo mambo yalikuwa mengi.
Mambo hayo yaliozidi zaidi wakati wa likizo, mambo gani?
Nilipitia kule kwa rafiki zangu kule, nenda kuangalia chumba changu.
Ehe, rafiki zako ni bora zaidi kuliko ni sisi.
Hapana mama.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu, mume wangu, karibu.
Asante. Habari za kutwa.
Salama.
Denga.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari zako?
Salama.
Haya, mbona kimya sana?
Hamna baba, masomo tu ya rikaba.
Kitu gani wewe kilikufanyisha baada ya kutoka chuo uende kwa marafiki zako kuliko ni hapa nyumbani?
Kule nilienda tu kuna vitu vangu viweka sawa kwenye chumba changu.
Kila wakati nakuja nakuja nakuja, matokeo yake umekuja unafikia kwa marafiki zako. Hii si tabia nzuri. Nataka kuwa una adabu sasa hivi. Sasa hivi unapata matatizo na unajua wazazi. Kwani ulivyokwenda polisi, kwa nini usiwapigie marafiki zako? Umetupigia sisi kwa sababu gani? Wewe ungewapigia marafiki zako wakaja kukutoa huko polisi. Tabia hiyo sio nzuri. Wao sio wanakusomesha. Sisi na mama yako au mimi na mama yako ndio tunakusomesha wewe. Huko kwa marafiki zako ndio wanakusomesha.
Badenga, Badenga,
Naam.
tulia kwanza.
Pana mtoto hana adabu huyo.
Hapana, mtoto asemwi namna hiyo.
Nimsemee wapi?
Unasemea hapa hapa, lakini kwa upole zaidi.
Bahati yako. Kama si mama yako, ungenikuta mimi niko hapa. Mama yako hayupo, ungenitambua leo. Sisi hatukulelewa namna hiyo na kina Mzee Nkunga. Bahati yako.
Denga, tafadhali mwanangu, kuwa msikivu.
Ndio mama.
Baba yako unamjua ukali wake ulivyo, umenielewa?
Ndio mama.
Kwa hiyo usirudie tena, kuwa mpole.
Chenge.
Feti. Niambie. Mama mtoto.
Poa.
Oh, karibu. Za asubuhi mwenzangu.
Safi mzima.
Mimi niko poa sana. Niambie.
Vipi, mbona hai hai?
Ah, hai hai bwana, mimi nimepata kazi.
Kazi?
Nimepata kibarua, nimepata dili la kwenda kuchuma ndimu, katokea bosi kanidhamini ko. Nilikuwa naelekea shambani saa hizi kuangalia ndimu.
Basi sawa. Mimi nimetoka nyumbani, najua mpenzi wangu huna kitu, nimekuletea 2000 hapa. Nywa chai.
Ah, kuhusu 2000 haina shida. Ah, kwa sababu nishapata kibarua, hiyo 2000 fanya tu matumizi mengine. Mimi sasa hivi nishapata hizi kazi, kwa hiyo inabidi sio tena utoe huduma kunipa mimi. Sasa hivi inabidi nitoe mimi huduma kukupa wewe, kwa sababu umenisaidia sana. Ila nashukuru kwa wema wako.
Basi sawa, mimi nakuombea kwa Mungu.
Sawa. Na mimi nakuombea kwa Mungu ili kila kitu kiende sawa.
Basi sawa, kazi.
Haina shida. Bye. Sema leo mchangamka.
Changamke mimi.
Ah, kwa hiyo nikuachie funguo unabaki au unaenda?
Hapana, naondoka tu nyumbani.
Aha. Basi sawa, mimi nikimaliza mishemishe zangu nitakushtua uje.
Aya, sawa.
Kila hatua dua.
Aya, bye.
Bye, okay.
Oya babu. Oya. Naona kama nacheza bao wewe haupo hapa.
Nipo sawa, tucheze.
Hapana. Unaposema tuendelee, tafsiri yake tuendelee kufanya tunachokifanya. Mimi mtu aliyekuwa sawa namjua. Na kila siku tunacheza. Nafahamu ukiwa sawa. Ila nafahamu leo hauko sawa. Kwani una nini? Hem, niambie.
Sawa. Ni kweli Sulayo, mimi sipo sawa. Huko nilipotoka kuna matatizo. Na nimegombana na rafiki yangu. Changamoto kubwa ni mwanamke.
Kuna mwanamke mimi alikuwa ananipenda, ila mimi sikumtongoza wala sikumtaka,
Ndio.
ila yeye ndo alinitongoza na yeye ndo alinitaka. Na ule mwanamke alikuwa anaishi na rafiki yangu, ikasababisha mimi na yeye tugombane, ikafikia stage mpaka akanipeleka polisi.
Du.
Ila kuishia hapo, akaja kuchukua vitu vyangu vyote vya ndani, lakini mimi hayo yote niliyapuuzia. Kilichokuja kuniuma zaidi, akiniona na nitambia. Kupitia sababu hiyo ikanifanya mimi niondoke kule nije.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sasa wewe ulichukua maamuzi gani baada ya yote haya?
Mimi sikuamua chochote, ila tu nilikuwa nawaza labda niwalipe watu hela wakampige, au niende mimi mwenyewe nikamchome hata kisu. Ndio hivyo.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Sema umchukulie watu kwenda ukamfanyia ambush, itakuja iwe shida tena upande wako wewe. Kwa sababu sasa ukasikia kile unachokifanya kinakutupa gerezani, unaenda kuwa mfungwa wa milele kwa kesi ya mauaji. Mimi nakushauri, mimi nina mjomba wangu ambaye ni mganga wa kienyeji. Mimi unavyoniona, mambo yangu yote yote mimi narekebisha kwake yeye. Hata hilo tatizo lako dogo tu kwake hilo.
Kama umeongea kitu hivi, kwa hiyo tuna uwezo tukaenda tukafanya chochote kile.
Yuko vizuri.
Sawa sawa, tunaenda lini?
Swala la kwenda lini ni wewe tu. Mimi nipo na yeye anko yupo na kule ndo ofisini kwake. Kwa hata sasa hivi kama tuna time tunaenda tukaenda. Sababu tatizo lako pia ni kubwa.
Tukisema leo itakuwa uongo, sababu pale nyumbani hakuna mtu.
Ndio.
Lakini pia tukisema kesho, kesho mzee anashinda nyumbani.
Ndio. Sawa.
Hapo tuseme kesho kutwa.
Basi sawa, ni wewe tu.
Ya. Tuenda kesho kutwa.
Kwa kesho kutwa atakuwa uhakika.
Hakika.
Usizingue sasa.
Ah, mimi siwezi kuzingua.
Hodi.
Karibu.
Asante, habari. Marahaba, nimemkuta nani Chenga hapa yuko.
Huyo naona ametoka.
Sasa mimi nataka nivunje kufuli na shida humu ndani, kuna mizigo nataka nichukue.
Ah, mizigo huko ndani. Sawa.
Nisaidie basi chuma nivunjie kwanza kufuli.
Sina.
Kwa hiyo mama, tunavunja.
Tunavunja kufuli, hiyo mizigo inabidi tuitoe leo, tuchukue. Tafuta kitu bwana tuvunje tuondoke zetu. Tayari. Hamna kitu hata kimoja mwanangu.
Hii ni
Hamna kitu hata kimoja humu ndani.
Lelewa lewa mayoka, simba lukanga na kuembeleza, simba lukanga na kuembeleza, kulelewa lewa mayoka. Tekelo mama u, wamkoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama u, wamkoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama u, tekelo mama i, wamkoma tekelo mama u.
Wacha haya, wacha haya, karibuni.
Asante sana mganga.
Naam,
Mganga bwana, sisi tumekuja. Mimi nipo na kijana mwenzangu. Kijana mwenzangu ana changamoto zake ambazo mimi amenisimulia kama kijana mwenzake, na nimeona sehemu ya kwanza nikuja ni kwa kweli ndio ambao tutapata msaada zaidi.
najua kila kitu ambacho kinachomsumbua, lakini ni vyema pia ni kujua nini kusudio lake. Karibu.
Mimi na rafiki yangu tumegombana, na baada ya kugombana yeye amekuwa vita anaiendeleza. Inafikia stage mpaka amekuja kuchukua vitu vyangu vya ndani, na akiniona barabarani ananitambia. Kwa hiyo mimi nimeamua kuja kwako tumfanyie tukio ambalo hatolisahau katika maisha yake. Kama vita iwe vita mora.
Kama vita wache iwe vita mora, si ndio?
Ndiyo mganga.
Labda nikuulize swali, una moyo wa ujasiri ili tufanye kitu ambacho hata yeye hatakuja kusahau katika maisha yake?
Ndiyo mganga.
Uko tayari?
Ndiyo mganga.